E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, mambo haya ni mazito. Sasa kwani GIGY Money hata anajali baada ya video yake kuwa imepostiwa, video yake ya ngono kuwa imepostiwa na Mange Kimambi, lakini pia video ya ngono ya Amber Lulu kuwa imepostiwa na Mange Kimambi, GIGY Money kwani hata anajali? Ajali kabisa. Yeye ndo kwanza ameingia live na kuanza kuchamba kwamba jamani, kitumbua ni chake, mumwache na maisha yake. Kitumbua ni chake, mumwache na maisha yake. Anafanya vitu ambavyo yeye mwacheni maisha yake, aishi vile ambavyo yeye anataka. Na anasema sio yeye peke yake tu, mbona mastaa wengi wanafanya hivyo vitu jamani, kwani cha ajabu ni kipi? Na hajaanza leo, tokea long time ago. GIGY Money mwenyewe anaongea. Kwa hiyo hii inaonyesha yani GIGY Money hata hajastuka kabisa na kile kitu ambacho Mange Kimambi kaweza kukifanya.
Na how? Because you know what, you just keeping paying people, giving information. So unajua mimi pia hii ni wote tuna nikasema unaona msichana yuko kazini na kazi anaiweza. La mchicha uchumi Mange. Mbona unataka kufanya mambo ya jahannam inshallah? Eh? Wewe unataka kuniambia nani ajiuzi dai Mange? Au unajisahau? Dai imejaa full of malaya, majuntar. Watu here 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 here. You don't know that shit nigga? Basi unatumia yako vibaya sana. You need to know that. Yeah, plus up your up plus my wewe nitavaa maiga yangu hapo nikwambie ha? Hi? Ulijua na nagawa bu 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 bure. Mama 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 wewe wewe. Na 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 yeah, niko very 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 on business and every time I'm selling my shit, you know what? Cause it's mine. Even niuze figo sasa hivi jamani, hata kunywa mtu anataka figo huko Bandama, miguu ya kuku bibi, maini, chapati, watu tunauza. Hii tunauza matangazo itakuwa kuuza. Yo, my nigga, we have been through a lot. We are from streets. Street. Utaniweza wapi umalaya?
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Mange Kimambi akaja akasema, he nyie jamani, mimi nilijua kwa ile video wataona aibu atajificha leo. Uwi ndo kwanza yupo proud kwa kukunjwa vile kama kuku wa kubanika. Jamani leo kama una hapo jitundike. Anasema ni balaa, Gigi anapiga kelele kama kichaa, alafu anadanganywa kijinga eti atalipiwa renti Masaki. Anasema kwamba alafu bila kinga jamani, huyu nimelia sana. Kwa sababu kwamba nimecheka. Au akaja akasema pia kwamba leo kama huna hapo jitundike. Kwa sababu kwamba hapo anaongea lakini moyoni anaumia, asikwambia mtu. Hakuna mtu anayependa aibu itoke nje. Kwa sababu kwamba yani mimi naona kabisa kanyongorota. Anasema hiki kichwa hata kama yeye anajifanya hajali mambo. Kwa sababu kwamba ila wewe mwanamke una dhambi sana ise. Ujui unayemchafua ni mwanamke mwenzako na ana familia pia kama wewe. Kwa sababu kwamba ila huyu angenyamaza tu jamani. Da, haya maisha. Yakaja akasema kwamba hawezi kunyamaza, maisha ni magumu sana. Anasema anafanya vile kwa ajili ya mtoto wake Maira. Sasa sijui. Yakaja akasema kwamba kwanza mwanaume mwenyewe hajui. Yakaja akasema nimecheka jamani alivyosema oh my God, not God. Anasema kwamba anaitamkia kwenye koromeo, mtakuja kuvunjwa bandama kuendekeza dhiki. Anasema plus lile. Yakaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani mimi nimeamua huyo dem bwana ni taira kabisa isee. Anasema kwamba angelikuwa ni ndugu yangu ningemwekea sumu afe. Mwingine pia akaja akasema Wasafi hawawapagi show hawa mabinti, sasa wataishije mjini, wacha wadange tu. Kwa sababu kwamba ila GIGY Money bwana, hii video hapana, this is too much. Anasema nilijua utani vile da. Kwa sababu kwamba da nimebaki nairudia hiyo video zaidi ya mara 10. Pia akaja akasema kwamba mwanae ana graduate next week na Mojay hatoi pesa, alisema asubuhi kwenye live. Yakaja akasema sasa GIGY Money ameanza leo huyu. Anasema kwamba mbona ni kitambo tu hayo mambo jamani anafanya. Anasema kwamba wanavyopenda maisha ya gharama kali, utazani matangazo hela yake haitoshi. Kwamba unadhani matangazo hela yake inatosha? Haitoshi. Anasema kwamba mwenye hela Wenye hela wanajichagulia tu wale. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba sio muda watu wataingia kwenye live kwa ajili ya Mange Kimambi leo silali. Yakaja akasema kwamba anajiuzia wapi, ni mtagi cha Lamila. Yakaja akasema kwani hiyo story ni mpya, mbona Watanzania wanaijua toka kitambo? Yakaja akasema kwamba tuone posti hapa, wengine hatuna Mange Kimambi hapo. Yakaja akasema kwamba alafu ukatasikia nimeanza na mtaji wa 50,000, tafuta hiyo 50,000, anza biashara uone kama utatoboa. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi anasema too very sad, kwamba it's very sad. Natamani kila mtu aitazame ile video ajifunze. Guys, jiungeni na app mtajifunza. Anasema si kila kitu mnakichukulia kwa umbea tu, sio au sio kuwa na faida. Hili ni funzo pia. Mabinti msiige maisha ya watu, na rizikeni na maisha yenu pia. Ni bora upate kidogo chako kwa amani kuliko kikubwa cha mateso. No, anasema kwamba no mother should be like that. Anasema kwamba anamtengenezea mtoto wake maisha magumu sana baadaye huko. Alafu anasingizia sasa hivi anafanya kwa ajili ya mtoto wake. Mungu amsaidie sana, maana labda hajui alifanyalo. Yakaja akasema kwamba please kama unayo hebu nitumie. Na mimi ni shabiki wa Gigy Money na mkubali sana. Namuona ni msichana anayejielewa, kumbe nothing. Anasema kwamba by the way, naomba na mimi pia nipate funzo niione. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ukifuatilia maisha ya Gigy Money utapasuka kichwa na ulivyo huna makalio. Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba uchafuzi wa hali ya hewa mfululu. Anasema kwamba ila anarudia tena, aliyekuletea hiyo video ni sniper. Maana so kwa chabu hilo aisee. Yakaja akasema pia kwamba ananipa raha hatari. Kwamba ananipa raha hatari, njoni tugawane dhambi. Okay, hawa ni watu walioiona. Kwa sababu kwamba haya anayaimba sana na iwa mitego kila mara. Watu wanamshambulia. Star wa kike bongo ni majina tu. Anasema wengi wao mambo yao ndo hivyo. Anasema kwamba sema inategemeana una pesa gani. Ukiwa na kisu kikali utawazunguka wote, leo huyu kesho yule. Na kama una biashara tafuta pesa ise. Yakaja akasema pia anasema kwamba na kama unabisha tafuta pesa ise. So hapa anasema Nay wa Mitego kila siku hayo mambo anayaimba. Nay wa Mitego kila siku hayo mambo anayasema kwamba mastaa wa kike bwana Tanzania ni jina tu. Lakini mambo yao ambao wanayafanya ni ya hovyo sana. Yakaja akasema yani leo umekuja straight, kwamba yani leo umekuja straight forward. Anasema akajiuza na sio kuchafua hali ya hewa. Kwamba akijiuza na sio kuchafua hali ya hewa.